Mkasi inaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Shinda nyumba na Airtel ya Tosha. Kuna nyumba moja, mbili hadi tatu kushindaniwa, pamoja na shilingi milioni 1 kila siku. Kushinda ni rahisi. Jiunge na kifurushi chochote cha Yatosha, uwasiliane ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa kwa masaa 24 na moja ya nyongeza, na utaingia moja kwa moja kwenye draw ya kushinda. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli sasa ushinde. Airtel ya Tosha na bado.
Ah, alijinga.
Hello.
What's up? Poa vipi?
Sawa, inakuwaje?
Safi mzima.
Salama.
Umependeza.
Bwana, asante. Kawaida yangu.
Ah?
Ukwaje?
Kawaida yako kupendeza?
Na nikae wapi jana?
Karibu sana.
Si unataka kutengeneza kucha nimesikia?
Eh,
Basi inabidi uvue viatu afu udumbukie ndani.
sivuliwi.
Ah, wanavuliwa wanawake tu. Karibu sana.
Kuvuliwa hapa hamna hapa.
Acha nikushikie simu yake. Halo? Halo? Ah, shemeji.
Nataka mtu afya.
Wifi shewifi. Ah. Inakuwaje?
Shwari, ishu vipi?
Mungu anasaidia za siku nyingi. Cha hiyo tuiweke kwa hapo hiyo, usije ikalia.
Alhamdulillah.
Hii umeweka on silent eh?
Ipo silence jali.
Ah, okay. Unajua hiyo ndo tatizo Ali, linaanzia hapo tatizo. Tatizo hii huduma haitwi silence. Inaitwa silent. Lakini sisi wabongo tutasikia niwekee simu yangu silence. Silence vipi jamani? Ni silent.
Aya bwana.
Uko poa eh?
Niko mzuka sana.
Hivi wewe ni mtu ambaye umekulia hapa, umezaliwa hapa ama ni mhamiaji tu kama John?
Mimi Mtanzania kabisa, nimezaliwa hapa hapa, nimeenda shule hapa hapa.
Bwana.
That's it. Nimeenda to America for studies, bas nimerudi, niko poa tu.
Okay. Muda gani ulikaa kule?
4 years.
Na kitu gani ulikuwa unasomea? Is it the same thing ambacho unakifanya ama?
Ndio, nilikuwa nasomea nimeenda pale kusomea graphics kwanza.
Okay.
Nimefanya graphics, alafu nime diverge into fashion.
All right.
Mambo za mitindo mitindo hizi.
Kuna uhusiano gani wa mitindo na mtu kufananishwa na dem?
Kawaida fashion, mambo za mitindo, it's una relate na wasichana, warembo na vitu kama hizi. But lakini ukiona duniani designers wabunifu wengi wakubwa wote ni wavulana na wengine wameoa, wana watoto, kila kitu.
Okay. Okay. We know that, but
Ile ni general statement tu watu wanasema, lakini they are kama chef.
okay. My chef, I love chefs.
Yes, chefs umeona.
Kuna umuhimu gani wa kuwa chef na kuwa kibonge? Mahusiano gani yako hapo?
Mapishi mazuri.
You can't stop eating, huh?
You can't stop eating, man. Ah.
Ally, mtu akikwambia ujiongelee wewe ni nani, unaweza ukaongeaje?
Mimi ukiongea mi kama Ali, mi ni mtoto wa Kiafrika kabisa kibongo.
You are not African, man. You're white.
I am Tanzanian man kabisa.
Okay, so I don't think so.
Mimi Mswahili kuliko wewe salama. Mimi Mzanzibari tena. Nimezaliwa hapa lakini unajua nilipozaliwa hapa nimeenda shule nilikuwa I was brought up in a very Indian community. Nimeenda shule Olympio, baada ya pale nimeenda Almuntazir na Mzizima. So unajua surrounded with Indian community. So sijakuwa na washikaji wa Swahili kabisa. Unajua wazazi wanavyo, unajua it's a culture. It's a mindset. Unajua watu ukizaliwa unaambia Waswahili ni tofauti, wewe ni Muhindi. It's completely different. Nilipoenda the States kustudy ndo pale nilikuwa peke yangu naishi, unajua na hustle, nafanya kazi kama masaa 100 kwa wiki, unajua masaa 100 kwa wiki nafanya kazi tu, unajua from gas station.
Masaa 100 kwa wiki.
Yes, maisha magumu. Gas station na capital station kwa baridi yote, natia mafuta ndani ya gari za watu. You go to school, you pay for school fees, vitu kama hizi. Mwisho wa siku ndio una realize kama I have struggled, mimi ni who I am. So when I come back to Bongo, nilitaka kufanya mambo za mitindo. So, mtu kaniambia, one wise man aliniambia siku moja, wewe ukitaka kuingia fani ya mitindo Tanzania, lazima ujibadilishe. Ukileta kihindi kihindi na uzungu wako hapa,
It won't work.
it won't work. So ilibidi nibadilishe lifestyle yangu, washikaji wangu, kila kitu. Unajua watu wananisema, Ali Muhindi, mara washikaji zake wote Waswahili, sijui nini, kila like that's how it is, man.
They say that?
Of course.
You are big design in Tanzania.
Nashukuru sana.
Nguo zako zinafanya vizuri. Ila mbona nyinyi tu ndo mnapata hawa models wenu wanalalamika kwamba hailipi, hailipi, afu sisi tunaona maisha yenu yanakuwa mazuri ninyi wenyewe. Kuna nini hapa katikati?
Unajua models ni wengi sana Tanzania. Kila mtu siku hizi barabarani, mi ni model, mi ni model. Ukiona Facebook profile za watu kama milioni utaona na student and model. Unajua alafu wako wengi. Kila mtu anataka kuingia ndani ya fani. Sisi tunalipa kawaida vizuri, nalipa 100,000 kwa siku, which is fair. Lakini na kwa nini watu wengi wana, kama ukienda South Africa hawalipi much difference, ni bei hiyo hiyo kawaida, kidogo inaongezeka, kidogo inashuka, lakini pale market ni kubwa sana. Utaona model anapata kazi kama siku 4 kwa wiki, which is fine. Hapa kazi hamna.
Kwa hiyo
Umezungumzia kwamba kuna watu ambao kama kwenye Facebook mtu anasema mimi labda student afu modo, yani unawezaje sasa kumgundua mtu kama huyu ana vigezo vya modo?
Unajua kitu muhimu kwanza niseme, mi sio modeling agency. Kuna tofauti ya modeling agency na kuna tofauti ya design house. Mimi na design house, natengeneza nguo, tunashona, tunatengeneza. Lakini wapo watu wengine wana modeling agency. Modeling agency ndo kazi yao ni kuwatafuta models na kuwaboresha. Lakini mimi
Wewe una design na unafanya zile fashion show.
fashion shows, design house, tuna launch collections na vitu kama hizi.
Oh.
Lakini sasa kila saa tunapata kazi tofauti tofauti. Na Bongo huwezi kuchagua, ukipata kazi unachukua tu. Nataka models, aya peleka.
Ndo maana mimi nikakwambia hivyo.
Ehe. Sasa mi kawaida mimi kila mwaka nafanya model auditions moja. Naita auditions, nakuwa na jaji, watu wanakuja, tunawachagua, alafu tunawapata kama 30, 40 kila mwaka. Alafu wale 40 ndio nafanya kazi nao mwaka nzima mpaka auditions ya pili.
Oh.
Na unajua models kawaida, mimi nikishazoea na kufanya kazi na wewe, kila saa nitakutumia wewe tu. Kwa sababu ni rahisi, nimeshakuzoea. Mtu akifanya kazi mara ya kwanza unampa chance mtu mwingine, unaona mara ya kwanza anakuja anachelewa, anakuja lisali moja baadaye, unamwambia njoo saa 1, anakuja saa 2.
Yeah.
Unajua it's like huyu shani bag tu, simchukui tena.
Oh yeah. Yeah.
Unaona shani boa.
Hizo nguo ulizovaa ni za kwako wewe mwenyewe?
Suruali ya kwangu, shati ya India.
Shati ya nje?
India.
India? Ah, Amitabh Bachchan, ha?
Haki nyumbani nyumbani.
Umetisha sana. Does it bother you? Yani mtu akiwa anasema kwamba Ali yule Mhindi tu.
Aini boy. Mi ni Muhindi.
Ah, au sio eh?
Yes, kabisa.
Niambie jinsi ulivyokuwa.
Kivipi?
Yani umekuwa katika mazingira gani? Was it a disappointment kwa wazazi wako baada ya kuona kwamba umeamua kuwa designer baada ya pengine kuwa daktari au kuwa lawyer ama kuwa mpaka saizi umeoa una watoto 10?
No, unajua wazazi wangu are very open minded. Tumesafiri sana, tupo udogoni, so we've traveled a lot. Na wazazi wangu are very supportive na kitu yote nataka kufanya. Honestly speaking, wazazi wangu had no idea na study fashion mimi mpaka walipokuja katika graduation yangu.
For real?
Haki ya nani?
Walikuwa wanajua bado unafanya?
Walikuwa wanalipa school fees tu, hawajui wanalipia nini.
Ah, okay.
Walipokuja and they saw fashion, they were like, okay, unajua ilikuwa kama huyu mtoto wetu anafanya fashion, but he'll never make it into the industry. Na mimi mwenyewe nilidhani I won't even do it in the industry. When I moved to Tanzania, kwanza nilikuwa mwalimu, nilikuwa nafundisha graphics and arts.
Yeah.
Nimefanya kama mwezi 8 hivi, alafu ndo nimedivert kwenda into fashion.
Okay. Kama Mtanzania, vitu gani ambavyo haupendi kuhusu nchi?
Mi naongelea fani yangu.
Right.
First of all, kitu inayoniboa sana, watu hawachukui kazi yao seriously. Punctuality. Unajua mtu akikwambia njoo saa 4, heshimu muda wa mtu.
Right.
Unajua mimi siwezi kwenda sehemu nikae pa saa 4 unakuja saa 5. Alafu unasema samahani nimechelewa foleni. Kama foleni, time management ipo.
For sure.
Where is your responsibility? Wewe una shida na mimi, mimi sina shida na wewe. Unaona? Vitu kama hizi naboa na watu wengine hawachukui kazi yao seriously.
Sasa.
Unajua especially kwa fani yetu ya mitindo. Utamkuta designer wako wengi tu. Sasa hivi unajua kila mtu ni designer, ni model.
Right.
Ukimpa chance mtu mmoja tu aoneshe nguo kwa show, it has to be first impression ni muhimu sana. Hawezi kulala usiku na kuamka leo natengeneza nguo ya kijani. Unajua kuna trends na kuna kila kitu lazima zifuatiliwe, ndio ubunifu inakuwa. So watu ukiwapa chance ya kuonyesha nguo, watashona hapa vilaka vilaka, aya poa tumeshatengeneza. It's no. Unajua ukishakuwa designer mkubwa unaweza do anything and pull it off. Lakini kwa mara ya kwanza lazima uprove kwa watu kama yes, me belong to this industry and this is for me.
Inakuboa ukiona mtu Ana pengine ameshatengenezewa mazingira, si unajua zile ni kama wanamuziki kwa mfano kwamba huyu ndo next big thing, lakini wewe kama mtu ambaye umeshakuwa kwenye industry ukiangalia unaona kabisa kwamba hamna kitu, pengine ametengenezwa tu mtu kwa ajili ya kuja kudestroy watu wengine.
Nyingine.
Inakuboa hiyo na ipo hapa.
Sana, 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 sana. Kwa mimi nakuwa kama unajua I have struggled. Nimefanya kazi, I've worked my Yes.
It's okay.
So
Ngoja kidogo, huh?
I worked my hard to reach where I am. I've struggled.
Yeah.
Unajua mi mtu ajui ninavyohangaika. Watu wanaona Ali tu yuko hapa, yuko Serena leo, yuko hapa, yuko hapa, na enjoy maisha, yuko saloon hapa, yuko Dubai, sijui wapi, lakini hawajui ninavyohangaika kila siku kufikia where I am. Alafu nashtuka tu mtu mmoja baada ya wiki moja tu mtu shakuwa superstar. Ha, ana wazimu.
Lowest moment yako ni kitu gani katika maisha yako?
Kwa kweli, I'll tell you one experience. Nilikuwa na project yangu moja, nilikuwa nafanya na Ministry of Education, iliitwa Fashion for Education.
I remember that one. Ulipiga picha uko na miguu yako vinyweleo vya kutosha tafikiri fagio.
Kikaptu. Akiana, no, honestly, so that project unajua nimeipa 100% yangu.
Right.
So much my money, kila kitu ilienda kwa project to help people. I was like, unajua, education is my passion, nataka kusaidia watoto. End of the day, unajua sijapata support ya government ya kutosha.
Kutoa. Right.
So ile kitu unajua, that's why sijaendeleza project ile tena. I did it one time and that was it. Lakini unajua imeniuma. Unajua if only the government would have supported me, ningefika.
Idea yako ilikuwa vipi? Ulikuwa unataka kufanya nini?
It was a very interesting project. The whole concept ilikuwa ya project ya kuenda shule kama Mzizima, IST na kuwachangisha watoto wale pledge forms. Wao wanaenda nyumbani kwao, wanatafuta hela, wanarudisha. Sisi kama kuwa present, kama kuwazawadia, tunaenda shuleni kwao, tunafanya fashion show na tunatumia models kama watoto kama models, tunawa train, makeup, hair, kila kitu. And then zile hela zinaenda the Kisarawe School District ku
Okay. Ah, okay. Kwa hiyo kutoka kwenye shule za uzunguni mpaka shule za Uswahilini.
shule za Swahilini. So that was the concept.
I think that was dope.
That was the whole point.
Lakini haikuenda kama ambavyo ulikuwa.
Tulitaka, yeah.
Okay.
Unajua nini? Ngoja kwa ni wakatizi. Unajua huyu anaongeaga sana Ali.
Huyo, eh?
Mi naongea,
Mtoto
Shamshtukia.
nikiongea hapa nalipwa, unafikiri naongea tu bure bure?
Ali, kuna jamaa mmoja nilikuwa naongea naye, brother yangu mmoja nje, Salama njoo basi inakuhusu hii.
Niache, sina kusikia, kwani masikio yanataka vipi rafiki yangu? Blaza vipi?
Yaani akaniambia sasa unajua Ali na Salama. Yaani wakikaa pamoja combination yao, huyu mtoto huyu. Salama naonaje basi bwana?
Really?
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
Unajua Ali na Salama, yaani wakikaa pamoja combination yao, huyu mtoto huyu. Salama naonaje basi bwana?
Really?
Ah, kwa hiyo umeutaki au?
Mimi Ali huyu hata nguo sijawahi kumvua. Unajua kuna watu wengine unawaangalia afu unaanza kuwavua nguo.
Jamani, unaniharibisha hapa Salama jamani.
Unaanza
La?
Ali, ushawahi kunivua nguo jinga?
Sitaki kuongea.
okay.
Ali!
Ali, una yani tuseme tokea umeanza kufanya hiyo kazi yako, una mtu gani ambaye unajivunia kapitia kwako na ameweza kufanikiwa kwa wewe, yani kumfikisha pale, hata kama hujamfikisha, lakini kuna vitu ambavyo yani tuseme umemwelekeza, umemfundisha labda hivi hivi na akaweza kufanikiwa.
Wako watu wengi tu, unajua wa designer wengi wachipukizi waliokuwa sasa hivi kama una Salim Ali, Martin
Martin Kadinda pia najua ulikuwa naye.
Hivi Martin wa kwako yule, alafu nasikia Martin alipofanikiwa wewe ulinuna.
Kadinda, wote wali
Ama story tu za mjini. Uanza kuona single button, single button,
Aliofanikiwa kufanyaje sasa?
ndio wanavyosema.
single button. Habari za mjini tu, mimi nakupa story.
Aliofanikiwa kufanyaje?
Ameshanielewa. Wewe vipi rafiki yangu?
Kashamuelewa.
Eh?
No, wako wengi tunajua na uzuri wao mpaka leo wanani respect.
You and Martin, you cool?
Very cool, very cool.
Okay. Kitu gani chingine unapenda ukiachana na fashion na kukaa na mikasi?
Maisha mazuri.
Maisha mazuri. Na apart from kuwa na maisha mazuri, kitu gani chingine unapenda kufanya ukiachana na kugombana na mikasi na tape measure?
Labda kucheza mpira nini nini.
Kula itakuwa.
Si unajua tena?
Ananijua, huyu safiri na mimi.
Anajua eh?
Anapenda kula chakula mazuri. Ai, masamaki, siwezi.
Kupika.
Cornflakes tu na mayai.
Kupika hujui? Na ujanja wako wote huo?
Kabisa, zero. Eh?
Na ujanja wako wote huo?
Siwezi, nimeishi, whenever I lived alone, nilikuwa na survive on like frozen pizza na Chinese food. The cheapest stuff, man.
Okay.
You know, you can't afford anything else.
True story. Sasa, what's your most embarrassing moment?
Ufanyeje?
Tell me, it's all right. We all have one or two. Me, I have like 10.
Nilipotoka katika gazeti la udaku.
Ulifanya nini?
Ulifanya nini?
Ulifanya nini?
Ah, yeah, nilikuwa na scandal.
Skendo gani? Tell me, itakuwa lazima ulikuwa na
Alikuwa amemkumbatia demu mmoja hivi, hataki kuongea.
Ah, sio dem, itakuwa ni blaza.
No, ah, that was bad. Haki ya Mungu sijaenda Kariakoo mwezi nzima.
What? Tell me, ujaenda Kariakoo?
Mwezi nzima nilikuwa nakwepa.
Sasa ulikuwa unakwepa nini?
Unajua? Eh?
Ulikuwa unakwepa nini?
Unajua aibu tunajua umeshatoka front page alafu hujapata picha yoyote, unapata picha yako umevaa cheetah printed satin shirt. Weka gazeti la pale mbele kabisa. Shit man.
Tell us about that. Ilikuwaje? Story gani?
Ah, mwana, hebu acha. Stop it, funga chapter.
Ali na mimi kuna show tushafanya
Eh?
Ngoja
Eh.
wiki iliyoisha.
kwanza.
Ah, salama, endelea. Endelea bwana, eh.
Nataki.
Show ipi?
Nasema kuna show.
Ulikuwa umemkumbatia?
Salama wewe mjinga wewe.
Wanasema ujue, wanasema kwamba hamuwapi kazi mpaka mwashikeshike na mwashikeshike mawizi.
Eh, tuendelee.
Ali sasa hivi imekuwa kila mtu akidesign, yani akifikiria tu kwamba kushona
Eh?
Including wewe hapo.
suruali ya kitenge kama labda mimi hivi, anaonekana kama huyu mbona kama unaulizwa swali fulani.
Ukiwemo wewe mwenyewe.
Kwa nini sasa hivi yani watu wengi sana mmekuwa mna design mnatumia sana kitenge, yani wote karibu na wote nawajua mimi yani.
Kitenge ni kitambaa ya Kiafrika.
Yeah.
Imekuwa it's been here for years.
Trademark.
Unajua tangu miaka na milele wazazi wetu, wa baba, babu, kila mtu alipokuwa kitenge ilikuwepo. Lakini thamani yake imekuwa sasa hivi baada ya the western designers kina sijui Armani na Mulberry wameanza kushona nguo za kitenge African print, ndo sasa sisi tumeona importance yake.
Oh.
Sisi tupo nyuma kwa kila kitu.
Lakini kuna kipindi niliona kuna kitu ulidesign and then baadaye sijui nani akafanya kwenye njia zile zile ambazo ulikuwa umepita.
Yeah, ka mwaka 2009 ka Swahili Fashion Week nili launch mimi a Masai shorts na Masai suspenders, was very funky collection.
Yeah.
Baada ya miaka 2 Louis Vuitton nguo zile zile, the same concept, kila kitu ametengeneza pale. Alafu fikiria yeye ametengeneza milioni kutoka kitambaa ya kwetu, wakati hapa sisi tumeshafanya miaka 200 300 zilizopita, lakini hatuna recognition.
Unafikiri alikuiga kwa njia yoyote ile, kwa sababu siku hizi technology ipo.
Of course, why not? Lakini kitu kibaya sana hapa Tanzania au hapa East Africa hatuna exposure ya kutosha ku expose our products pale.
Sawa sawa.
Umeona, there is no much exposure. Kama ingekuwa exposure ya kutosha, wao wasingeiga. Ningefanya mimi baada ya miaka 2 watu wangesema, "Oh, Ali kamuiga Louis Vuitton," lakini yeye akiiga hamna kitu.
Sawa sawa. Ni sawa tu.
Umeona, it's not right.
Okay. Kuna sehemu, kuna siku nilienda kukaa, wakawa wanasema kwamba una jicho zuri, una design nzuri, lakini nguo zako sio kitu cha mtu kuchukua and then akaenda akavaa kwa sababu hazijakaa sawa sawa. There's something missing. What do you say about that?
Thing is, unajua that is, in terms of fashion kuna upande miwili. Kuna prêt-à-porter, ready to wear, na kuna couture. Couture fashion ni more vitu unazo imagination, creativity. Hufanyi nguo kwa ajili ya watu kuvaa, lakini unafanya nguo kwa ajili ya watu kuonyesha ubunifu wako.
Wako.
So zile unaonyesha kwa runway unajua wow, lakini wakija wateja, wakija clients, lazima unashone nguo wanaweza kuvaa.
Mteja wako gani ambaye unajivunia? Nguo gani ambayo ushawahi kufanya ukasema ile yangu?
Jokate ameshafanya nguo yangu ya kwanza niliposhona mimi ilikuwa ya Jokate. The first time 2007 alivaa katika, alikuwa some Reds MC kana Reds Rafda wakati ule ilikuwepo. I don't know if you know of Rafda, umewahi kusikia?
Okay. Nope.
Reds walikuwa wanafanya Reds African Fashion Design competitions.
Okay.
Very big.
Yeah.
Walistopisha tu.
Hivi karibuni kumekuwa kuna trip za marais wa nje kuja hapa. Unafikiri kwa sababu gani Obama alikuja hapa? Kwa mawazo yako wewe?
A lot of potential in Tanzania. Kuna vitu vingi, unajua Tanzania has a lot of potential.
Uranium.
Kabisa. Energy, sijui gas, oil. So kila mtu hapa wants to come and invest here, wao wapate kipato chao. That's what I feel.
Okay.
Why else would they all come here at such a same time? Sasa hivi Clinton is here as well.
Nani akija hapa unaweza ukaogopa?
Mimi. Victoria Beckham.
Victoria.
Mtarabeka.
Niambie kuhusu position yako kwa nani?
Kwa ma designer wa Africa, network yako iko vipi na wewe unajichukulia vipi among them all?
We're very good na nawajua sana, we're very close connect. Unajua kwa sababu nasafiri sana kufanya shows Kenya, Uganda, Rwanda, Tunisia. Unajua ukisafiri pale ndio unakutana na designer tofauti tofauti.
Na watu wengine.
So and every time it's been good, unajua. They all feel like Ally is good na we're always in touch. Nimeshawahi kualika David Tlale, one of South Africa's biggest designers hapa. Nimeshawahi kualika Taibo Bakar, so we have good relationships na designer wengine wengine.
Wengine. Who's your favorite?
My favorite is David Tlale.
Ni wa wapi?
He's South Africa.
Okay.
Ananikumbusha kama mimi. If I after 10 years I want to be like him.
Kiaje?
The whole personality, the whole charisma. Unajua akienda sehemu everyone's like, wow, unajua. I just want that power and that respect anayopata yeye, which is major.
Okay. Sawa sawa.
Au sio?
Hapa kwetu unafikiri tunawapa watu heshima na nafasi ambayo wanastahili kwa kitu ambacho wao wanafanya?
Kwa kweli Tanzania hatuna usuper, there is no celebrities in Tanzania ukiona. They're just popular faces. Watu unaona kila saa kwa TV sijui nini. Lakini celebrities labda wako moja wawili tu. But otherwise there are no celebrities in Tanzania. Unajua celebrity lazima utembee na bodyguards sijui nini sijui nini. Hapa maisha magumu. Utalipa bodyguard bei gani, utakula bei gani, utampa mama bei gani? Ha?
Una ali
Kwa hiyo bora utembee mwenye na mifupa yako hiyo.
Wewe utembee mwenyewe tu ujiendeshe.
Ushawahi kutaka kuchenjiwa hivi kwa sababu mtu pengine ana recognize sura yako kwa sababu ameiona kwenye TV, au kutaka kushobokewa or something, au kutaka kuibiwa?
Siku moja nilikuwa naenda airport kumshusha mshikaji. Walikuwa jamaa alikuwa anauza CD. So pale, you know my car is tinted, man. So kania.
Are you still driving the same car? Au saizi uko sawa? I'm playing. Endelea na story.
So aliponiona I was like, nilitaka kumwambia no, na sitaki kununua. Haelewi, kani amefungua kioo, akaniambia wengine, Ally Rehmtullah, njoo njoo. Wote watu wame, I was like, that shit, man. Thank God the green light came and I rushed.
Okay.
This is it.
kwa nini designer wengi mnakuwa mnapataga yani kama skendo fulani bwana, ma designer wengi yani unakuta wa kiume wanakuwa yani
All right. Sema tu kama unataka kusema.
Tunaanzia pale pale tena.
mnakuwa ngoja ali mnakuwa kama yani watu ambao mna bwana yule bwana yule sio yule hivi, yani kama mnakuwa mnafikiriwa mko tofauti na jamii, kwa nini yani?
Muba, ungemuuliza swali straight. Mbona unazunguka zunguka rafiki yangu?
Salama ameanzia hapo hapo.
Nimeanzia huko huko mwanzo kabisa wakati tumeanza kipindi, ama ulikuwa hai?
Hamna, yani imeanza lakini haikuwa hivyo ambavyo mimi nimemuuliza.
Sio designer peke yake, everyone kind of creative industry wanakuwa na dressing sense ya tofauti, wanakuwa watu ajabu, unajua. Watu wengine wana cheesy cheesy, like look at famous artists in the world, Picasso. Jamaa Picasso alikufa vipi? Sikaenda kaji sijui kaji Wengo, si ameenda park sijui kajikata masikio. All creative people have issues. Like, and how you handle it, it's like fame, unajua. Ukipata fame, umaarufu kidogo tu, watu wengine depends how you handle it. Unaweza kuwa cheesy, unaweza kuwa mnyonge kabisa. So it depends how you handle the whole situation.
Mandela is sick now.
Yes.
Actually he's not sick. Mwenyewe juzi alisema kwamba mi siumwi ila ni mzee. Kuna issue ya familia jinsi ambavyo ina handle the whole situation. Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Wewe unaichukuliaje?
It's wrong. Unajua, this is the time when he needs the family support. Na nataka kila mtu awe naye sasa hivi in his last minutes. Hivi wamwage vizuri. At this time, the least he wants, anataka kuona nani anataka nini na nini. Unajua, it's so selfish motives. They just, it hurts. Nauma.
Mi nafikiri tumemalizana na wewe.
So,
Tunakushukuru sana kwa kuja.
asante sana.
Lakini kabla sijamaliza nataka nikutajie majina afu utaniambia reaction yako ya kwanza vipi.
Okay.
Sawa eh? MwanaFA.
Very finest.
Finest. Muba.
Nywele.
Hashim Thabit.
Mrefu.
Hivyo ndio vitu ambavyo vinakujia kwenye akili yako mara ya kwanza.
Yeah. Of course.
Josh Murunga
Mkali.
sio mkasi.
Salama Jabir Mkasi.
Josh Murunga mkali. Lady Jaydee.
Anaconda.
Anaconda.
Kwa kweli bye bye.
Yani hapo.
Thank you so much.
Thank you.
All right.
Aisee, hadi umetisha. Mwenye kaondoka, hadi si kaisahau hapa.
Huyu mwongeaji sana Ali. Tunataka yani unajua sisi tumeajiriwa hapa na Muba.
Huyo eh?
Alafu tunajaribu jinsi ya kumtoa salama sio nakuja kupiga story mtu umeshinda.
Aisee, haiwezekani kumtoa huyu jamaa, yani yeye.
Ah, huyu huwezi kumtoa. Huyu.
Yeye amekuja kugeuza hapa kijiwe aisee.
Yaani
Atakutoeni nyinyi.
Hmm?
Atakutoeni nyinyi Mzanzibari chezea.
Ah.
Yaani hii sehemu kai
Ataenda kupuliza.
Siku zote ukiwa unaosha watu miguu hauchukui muda hivi. Afu leo umevaa na glove nini? Haumwamini Ally au?
nyeusi mimi
Cheki vinyweleo vya Ally kwanza.
I've got nice legs, man.
You do have nice toes and legs. I just don't understand the hair.
Tunarudia pale pale nyumba.
Umeongea kwa Kihindi.
Beka, mbona umechukua muda sana leo?
Beka umechukua muda sana, tuondoke.
Can't mind.
Eh?
Hamna, si inategemea. Unajua Beka alikuwa anamtengeneza mtu mwenye ana mguu mgumu, anasugua fast fast anaondoka.
Mtu mgumu mgumu na msugua sugua fasta, lakini Ali kwa sababu laini anachukua muda sana.
Lakini Ali line line eh? Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Udhaifu wako ni kitu gani?
Ukinigongea tu mlango ukifungua unipe box la maziwa. Ninapo shoot scene kama nimeshoot vizuri usiponisifia huwa mimi nakuwa nachukia sana. Na nataka nipewe ile.
Asante.
Mkasi imeletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Shinda nyumba na Airtel ya tosha. Kuna nyumba moja, mbili hadi tatu kushindaniwa, pamoja na shilingi milioni 1 kila siku. Kushinda ni rahisi. Jiunge na kifurushi chochote cha Yatosha, wasiliane ndani na nje ya mtandao kwa bei moja poa kwa masaa 24 na moja ya nyongeza, na utaingia moja kwa moja kwenye draw ya kushinda. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli sasa ushinde. Airtel ya tosha na bado.
Shake up your senses at a refreshing price.